Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndio tuko katika kumalizia malizia. Sasa ni jioni na naona kina Babu Ali pale wako katika kuvunja vunja mahanjumati pale. Babu Ali, tuambie bwana, hujazungumza kitu kuanzia ufike hapa. Watazamaji wetu wapendwa wataka kujua habari za hapa kupitia wewe.
Leo hapa alhamdulillah, kama uonavyo hapa, kuna wengine tayari washatiania kutoondoka hapa, na mwenyewe alioandaa maandazi haya asema kama mtu hakubadilika mpaka jioni, basi ampa ruhusa miezi 4 mengine awe atakaa hapa. Hilo ndilo langu kubwa. Naam, kama tablighi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya furaha kwa kamati ya Mandhry Motivational Class na kamati ya Fort Jesus pale uwanja wa Fort Jesus Community, na pia vile vile walimu wa Madrasatul Mandhry na wale official wote tulioshirikiana nao katika anniversary yetu ya Mandhry Motivational Class tulifanya 3 weeks ago. Tumejumuika hapa kwa ajili ya kukuza umoja wetu na ufadhili huu. Tuwashukuru, kumshukuru sana kutukusanya hapa mzee wetu Mzee Faridi ambaye ni ndugu yake Maalim Mohsin, ndiye ametufadhili na sehemu kama hii na mahanjumati yote haya mnayoyaona na khairi kama hizi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambariki ndugu yetu Mzee Faridi kwa takrima yake, baada ya kuona hafla yetu na kuona namna tunavyoachieve katika jamii, na akaona hawa watu wafaa kupongezwa, na akatualika hapa rasmi ili tuweze kujumuika na yeye katika sehemu kama hii, tuweze kupata lunch na yeye na tuweze kupata chai ya jioni. Na ni kama hivi mnavyotuona, tulimaliza lunch na sasa hivi tuko katika kipindi cha chai ya jioni. Mashallah, hapa naona kila aina ya vyakula, tuko na chipsi, sambusa, viazi, nyama choma, kababu, pilipili za kila aina kwa maandalizi ya catering wetu ambaye ni dada yetu ambaye tuko naye jirani pale msikiti wetu wa Mandhry, ambaye hutuandalia katika maandalizi kama haya. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, ambaye maarufu yeye ni mjukuu wa almarhum Khitami, ni mjukuu wa almarhum Khitami. Yeye ndio hutuandalia mara nyingi, kutupa masinia, kutupa vyakula na kutuandalia mahanjumachi kama haya, mjukuu wa almarhum Khitami. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Na pia vile vile tungeshukuru sana kumshukuru chairman wetu kumshukuru chairman wetu Babu Ali katika maandalizi yote kama haya, kwa sababu ya juhudi yake na yeye kutusukuma ndo tukaweza kufika hapa. Na program zetu katika motivation ni nyingi ambao tunazifikiria kwa sasa. Baada ya hapa tumezungumza mingi katika kikao chetu hapa tulichokifanya na mazungumzo yetu hapa tumezungumza mingi. Moja, tunatarajia katika Mandhry Motivation tutakuwa na visiting ya industrial, kwenda kutembelea viwanda mbalimbali, poti, tutakwenda kutembelea poti, kwenda kutembelea pia tutakuwa na classes za training za first, tutakuwa na training za first aid, sio Ali, first aid tukishirikiana na Red Cross. Tuko na mikakati kama hiyo kuwafunza vijana first aid kwa zile packages. Kuna 72 hours, kuna 3 days ambao tutafanya packages nao kama hizo tukishirikiana na Red Cross. Pia vile vile kuna visiting tutazifanya kupitia motivational class. Kwa mazungumzo ya leo tuliozungumza hapa, tutafanya visiting katika zile tour za wanyama ili kuwaleta vijana karibu, kama pale Hala Park pale Kabamburi. Tutazifanya hizo zote, itakuwa ni katika program zetu, na tuwaomba wale ndugu zetu wote wanaotutambua katika haraka hii za motivation kupitia channel hii ya ndugu yetu Abu Shuraim ambaye tuko naye hapa waweze kutukumbuka katika mradi wetu wa wakfu.
Waweze kutukumbuka katika mradi wetu wa wakfu, kwani tunahitaji sana, kwa sababu bado tuko chini katika kuikamilisha wakfu ili tuweze kuendesha zile programu zetu zote. Kwa hivyo twaomba mtushike mkono kwa kununua products zetu na kwa kuchangia katika wakfu yetu, kwa mwenye kuweza kutuletea material, mwenye kutuchangia kwa namna yote ili kuweza kusimamisha project yetu ya wakfu ili iweze kusimamia hizi project zetu. Kisha pia tungeomba kutoa watu wasiwasi, pengine mtu aweza kufikiria kwamba hawa watafuta pesa za wakfu, mbona leo waenda kufanya masala makubwa makubwa kama haya katika macottage? La, sisi hatukufanya chochote hapa kutoka katika wakfu, isipokuwa tu huu ni uwalishi tuliopewa na ndugu yetu Sheikh Faridi, na yeye ndo ametuandalia sehemu, na yeye ndo ametuandalia haya mahanjumati mnaoyaona hapa, bila ya kutoka chochote katika mfuko wa wakfu. Zaidi tu ni lunch tulokuwa nao hapa leo, hiyo ndo imetoka kwa chairman wetu, direct kutoka kwa chairman wetu bila kutoka katika ambaye ni Babu Ali. Hiyo ndio imetoka katika mfuko wetu, katika mfuko wake Babu Ali, bila kupitia pesa ya wakfu. Manake nia ni mbaya, watu wakiona kufanyika kitu tu huwa tayari waanza kuulizana ni vipi, ni vipi, ni vipi, ni vipi. Sisi pia tuna imani zetu, na sisi pia ni wasomi, na sisi pia tuelewa kwamba halali ni halali na haramu ni haramu. Mwenyezi Mungu atuwafikie katika mema na katika mazuri, ya Rabbi atuongoze, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Shukran wa jazakumullahu khair.
Hata nikataka kuzungumza siwezi. Kababu ya samaki imejaa kwenye mdomo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya yote yaliyozungumzwa hapo, masala ya wakfu, masala ya kujenga, kuendeleza Mandhry Motivation Classes, yote min ajili kwa sababu ya vijana wetu. Watu wanajitahidi sana kujaribu kufanya haya yote ili tupate kuongoza vijana wetu. So wito kwa wazazi, inshallah, kwa ile bidii Ustadh Babu Ali anaofanya ni bidii ya hali ya juu kabisa, ni ili yeye maisha yake, furaha yake ni kuona vijana wanaendelea, vijana wapate kusoma, vijana wapate kutoka katika mihadarati, vijana wapate kuendelea kimasomo, angalau tukienda masipitali tuone vijana wetu madaktari, tukienda sehemu zozote kubwa za kazi tupate vijana wetu. Bila kuwa motivate vijana, kusema kweli tutapoteza mwelekeo. So juhudi zote hizi Babu Ali anazozifanya za kujenga wakfu ni kwa sababu ya kuendeleza vijana kusema kweli, na inshallah Mwenyezi Mungu atampa umri na afya na aweze kutimiza malengo yake na malengo yetu pia aweze kututimizia inshallah. Shukran wa jazakallah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika hapa. Pili, kidogo mfikirie leo ni Eid, kidogo inkosekana tu takbir na kuvaa kanzu, lakini alhamdulillah nyoyo zetu zote zimejawa na furaha, na Mwenyezi Mungu atuzidi kutufurahisha daima daima, na wazidi kuwafurahisha Maalim Muhsin na familia yake insha Allah, na Babu Ali pia kuweza kutukutanisha hapa. It's not easy for us, yani watu watuona mahali kwengine, wapi utaona motivational class kama ya Babu Ali? We are proud. Let me say we are proud of you, Babu. Wherever we will go, we will always remember Babu Ali Motivational Class. You are the aura in our spirits, and inshallah Mwenyezi Mungu atazidi kutubariki, atazidi inshallah kuifanikisha Mandhry Motivational Class, and all our names one day inshallah they will stay behind us, heroes of this society inshallah. Thank you very much. Pia ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Sheikh Farid kwa ukarimu wake kutukaribisha hapa. Wallahi tumefurahi sana. Hamna mtu amenifurahisha kama hivi yeye alivyonifurahisha. Laiti ningeanza kuandika, kuchukua vitabu kuandika, nisingemaliza, bali nasifu tu ukarimu wake. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, azidi kumfanikisha inshallah. Shukran, jazakumullah khair.
Muhammad, na chochote?
Kweli sambusa hizi hapa ziko pale.
Basi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.